Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema meneja habari wa klabu ya soka ya Simba ndugu Ahmed Ally katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kwa sasa kinazungumzwa kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba wameshindwa kufanya vizuri na sasa watu wengi wanamtupia vidole mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kwamba ameshindwa kuwekeza vizuri ndani ya klabu ya soka ya Simba, ndiyo maana Simba inasajili wachezaji wabovu, ndiyo maana klabu hii inapata shida kwa kipindi hiki ambacho kwa upande mwingine tunaona Simba imeshindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kupitia Mohamed Gulam Dewji kwa upande wake ameweza kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kuweza kutupiwa vidole kwa Simba kushindwa vizuri. Kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kunukuu maneno ambayo yaliweza kusemwa na mbunge Festo Sanga kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka Simba, ambapo Festo Sanga aliweza kusema hivi: uwekezaji wa ujanja ujanja sio sehemu ya Simba na mpira wa Tanzania. Mara baada ya Sanga kusema maneno haya kupitia Ahmed Ally ameweza kujibu na kusema hivi: ni fedha za Mo Dewji ndiyo zimeitoa Simba mavumbini na kufikisha nafasi ya 7 Afrika. Ni fedha za Mo Dewji zimetupa ubingwa mara 4 mfululizo. Ni fedha za Mo Dewji zimetupa robo fainali 5 za CAF mfululizo. Fedha za Mo ndiyo zimetuweka kwenye ramani ya soka la Afrika na tunatajwa kuwa timu kubwa katika bara hili. Kufanya vibaya msimu huu ndiyo ionekane Mo hafai, tumtolee mapovu na kumvunjia heshima. Unadhani kupata mwekezaji kwenye mpira ni rahisi? Tuache kudanganyana eti mwekezaji anaitaka Simba kwa bilioni 40. Alikuwa wapi wakati Simba tunanyanyasika na utawala wa Yusufu Manji? Alikuwa wapi wakati mchakato wa tenda uko wazi? Ndugu zangu wana Simba, tusiingie kwenye huu mtego, tutakuja kulia kilio cha punda pale Mo atakapoamua vinginevyo. Lipo kundi la watu wamepandikizwa kumkatisha tamaa Mo aondoke ili Simba turudi kwenye msoto. Kuwekeza kwenye football sio swala la fedha tu, ni swala la passion. England pamoja na kuwa na matajiri wengi, lakini wawekezaji wengi wa vilabu wanatoka nje ya nchi hiyo. Hivyo tusidanganyane kuwa Tanzania kuna matajiri wengi watawekeza tu. Ni jukumu letu wana Simba kumlinda Mo, kumtetea Mo na kumpigania kwa maslahi ya Simba yetu. Kufanya vibaya kwa timu ni jambo la kawaida. Chelsea ni miongoni mwa timu zenye mwekezaji matajiri, lakini wanasota kwenye EPL. Hivyo sisi kufanya vibaya kwa msimu hii tusimtoe maana mwekezaji wetu, bali tumtie moyo ili afanye zaidi. Tuwe makini na mamluki wanaoeneza chuki dhidi ya mwekezaji wetu. Ukweli tu kwamba tunamuhitaji sana Mo kipindi hiki kuliko kipindi chochote. Gharama za mpira zimepanda sana, wote tumepigwa na taharuki baada ya kusikia fedha wanazohitaji wachezaji wetu kipindi cha usajili. Kama ni kweli wachezaji wanataka fedha hizo, basi hakuna klabu Tanzania yenye uwezo wa kuzalisha nyingi hivyo kutoka kwenye vyanzo vyake, bali tumtegemee mwekezaji. Kawaida ya binadamu haoni umuhimu wa neema aliyokuwa nayo mpaka iondoke. Tajiri apepewe. Huyo ni Ahmed Ally akiwa na mtazamo wake kwamba kuna watu wamepandikizwa chuki ili kuweza kuisambaratisha Simba. Kwa hiyo Mo Dewji anawasisitiza Watanzania na mashabiki wa Simba wote, basi kwa upande mwingine waweze kuungana na kumsapoti Mo, akiamini kwamba Mo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika klabu ya soka Simba. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally, nini mtazamo? Je, Mo Dewji anatakiwa kuondoka Simba ama kusalia? Tuambie katika comment na tutakuja kuyasoma Maoni yako.